Ndani ya maisha yako. Alipoenda nafasi zilikosekana. Yesu akazaliwa kwenye holi la nini? La ng'ombe. Hivi hakukuwa na watu wangempisha kwamba mfalme anazaliwa? Walikuwa hawamjui. Wewe tumekwambia habari za Yesu kwamba ni Bwana, kwamba ni Mwokozi, kwamba ni mponyaji, kwamba ni msaada, kwamba ni maji ya uzima, kwamba ni mkate wa uzima. Huyu Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Huyu Yesu yeye ni njia, kweli na uzima. Umejua habari zake. Wale walikuwa hawajui, wangekuwa wanajua wangeweza kuandaa kuacha chumba kimoja, au wakati mwingine mwenye hoteli angeweza kusema hii hoteli yote naitenga kwa ajili ya Mariamu na Yusufu, kwa sababu Mariamu amembeba mfalme wa wafalme. Mwenye hoteli mmoja angekuwa anajua, angeacha nafasi, lakini kwa kuwa alikuwa hajui, ndio akawaambia vyumba vimejaa. Yusufu anapoulizia anaambia vimejaa bwana. Unajua mtu kama biashara imeenda vizuri huwa hata hawajibu vizuri. Imejaa, ja. Angejua kwamba huyu ni mfalme angeacha nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua, lakini wewe unajua. Yesu anatafuta aingie moyoni mwako, aingie maishani mwako. Wewe unamwacha, wewe unafunga, humpi nafasi. Mpe nafasi, toa nafasi ndani yako. Yesu akae katika maisha yako. Yesu akae katika familia yako katika jina la Yesu. Yesu akae katika biashara yako katika jina la Yesu. Biashara imekutawala kuliko Yesu ndani. Maisha yamekutawala kuliko Yesu ndani. Unamfungia chumba, unasema kimejaa. I'm busy, busy, busy kwa ajili ya ndoa, busy kwa ajili ya biashara, busy kwa ajili ya kazi, busy kwa ajili ya mambo yako. Haumpi Yesu nafasi hata ya kuabudu. Leo hata amezaliwa, wengine wako busy kwenye ulevi. Shindwa katika jina la Yesu. Yesu alikuja ili awaokoe watu wake na dhambi zao. Kwa hivyo mtu wake ujue unahitaji kumpa Yesu nafasi ili akuongoze. Mpe Yesu nafasi. Kiti cha maisha yako, kiti cha moyo wako, mpe Yesu akae ndani ya maisha yako, azaliwe ndani ya maisha yako. Mpe Yesu azaliwe maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya maisha yako inaweza kujazwa na dhambi. Usifanye nafasi yako ijazwe na dhambi, kuweka vitu visivyostahili. Kuna watu hawampi nafasi Yesu kwa sababu maisha yao pombe imechukua nafasi. Kuna watu hawampi Yesu nafasi kwa sababu uasherati umechukua nafasi ndani ya maisha yako. Acha uasherati, Yesu akae ndani ya maisha yako, atabadilisha maisha yako, yatakuwa mapya katika Kristo. Unapoendelea na maisha yako ya uasherati, unaruhusu dhambi, unaruhusu laana, unaruhusu mikosi, unaruhusu shetani kukutawala. Maana Yesu akiwa nje, kinachotawala ni shetani. Yesu akiwa ndani, shetani anatoka. Wewe ruhusu Yesu azaliwe ndani ya maisha yako. Yesu akichukua nafasi maishani mwako, maana yake ni kwamba hautatawaliwa na mambo ya tamaa ya mwili. Achana na ulevi, achana na uzinzi, achana na uongo, achana na chuki, achana na kila aina ya hatia. Hivyo vyote vitoe nje. Unaviabudu, vitoe nje. Unaendeleza kiburi, toa nje. Hicho kiburi hakikupi amani kwa Yesu, toa nje. Unaendeleza magomvi, unaendeleza kutokusamehe, toa nje hivyo vitu vyote. Yesu leo azaliwe, uwe mtu mpya. Christmas ya mwaka huu 2023 iwe ni Christmas ambayo imeweka historia ndani ya maisha yako.
Kwamba Yesu amezaliwa ndani yako, umempa nafasi, unaishi naye. Katika Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye, nitaishi ndani yake. Naam, katika Mathayo 28:20 anasema, natazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la mwisho, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, Mungu anawatumia watu anaowataka. Mungu anawatumia watu anaowataka. Aliwapa taarifa wachungaji wa kondoo kwamba Yesu amezaliwa wapi? Kule Bethlehem. Mwende, amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, mtamkuta amevishwa nguo za kitoto. Huyo amezaliwa ili kuwaokoa watu na dhambi zao, ni mtawala. Haleluya! Walipoenda wakakutana na jeshi la mbinguni, malaika wa Bwana wakaonekana wakishangilia mahali pale. Haleluya! Wakashangilia, malaika wakashangilia. Swali, wale wachungaji wa kondoo wamepataje taarifa za kuzaliwa mfalme wa ulimwengu? Mfalme wa ulimwengu, wakati wachungaji hawajapata taarifa, makuhani hawajapata taarifa, lakini wachungaji wa kondoo ndio wamepata taarifa. Wachungaji wa kondoo na wenyewe utafikiri kondoo kondoo, mchungaji wa ng'ombe naye utafikiri ng'ombe ng'ombe. Ukinusa mtu harufu yake bila hata kukuambia, mkikutana tu njiani, ile harufu ya samadi ile, utajua huyu anafuga ng'ombe. Wafugaji wa kondoo sio wasafi, wafugaji wa ng'ombe sio wasafi, labda wanajichunga. Sio yule anayefuga tena anatumia wafanyakazi. Mfugaji ye mwenyewe. Mimi nimewahi kufuga ng'ombe, kuna visamadi fulani vile vilivyooza, kikikurukia hata kimoja utafikiri umejipulizia perfume, kinanuka kokote utakakoenda, na nguo ukifua hivyo, yani ujitahidi sana. Sasa mchungaji wa kondoo walikuwa ni wachafu na wanakaa porini, wamepewa habari ya kushuhudia Yesu amezaliwa. Kwa nini asipeleke kwa makuhani? Yesu anaweza kumtumia mtu yeyote ampendaye. Hata wewe anaweza kukutumia, sijidharau. Hata wewe amekuletea habari Yesu kwamba amezaliwa, wewe unaungana na malaika mbinguni walioshangilia na wanaomwazimisha Yesu mbinguni, na wewe umepata hiyo taarifa, mwazimishe, msherehekee Yesu, furahia na Yesu, ishi na Yesu. Hata haijalishi umepika wali, haujapika wali, umepika kuku, haujapika kuku, umenunua nguo mpya, haujanunua nguo mpya, lakini Yesu umepewa taarifa bure, amezaliwa.